Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye video ya Hamisa na Aziz Ki wakiwa Dubai wanaenjoy maisha. Hamisa na Aziz Ki wakiwa Dubai wanaenjoy maisha. Huyu akaja akasema kwamba majambazi hawatumii silaha aisee. Huyu akasema pia kwamba huyu binti hana uoga kweli pesa, msema ukweli. Huyu akaja akasema kwamba dada anakitembeza huyu, kwa sababu kwamba laana tu hiyo, hawezi kuhudumia mtoto wake mwehu tu huyo. Akasema pia kwamba kumbe kweli nilikuwa siamini aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba jasusi wetu anakimaliza kipaji cha funguo. Huyu akaja akasema kwamba mji umeanza kuchangamka kwa sababu kwamba Mobeto karoga hapo. Akasema kwamba usipoangalia Azizi hajala hadi leo, kazi ya kuchekacheka tu. Huyu akaja akasema pia kwamba au niache kuuza firigisi nicheze mpira hata wa mchangani. Akasema kwamba ukiwa na mpenzi wako Dubenga inaleta starter. Anyway, narudi kulala mie nisije kuanza kulia saizi. Akasema pia kwamba halafu aseme tena ni rafiki yake tu. Sasa kwamba mimi siamini mpaka nione Aziz Ki kampiga busu la mdomo Hamisa. Kwa sababu kwamba mambo nilete nitaka kwamba mambo nilete nilitaka nishangae. Anasema kwamba akasema pia kwamba Ki mwenyewe hajiamini kaa yupo na Misa. Huyu akaja akasema maskini dada yetu Vanessa Kashera anasema Mungu amtie nguvu tu, amlee mwanae, watoto ni hazina, akaze buti. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Hamisa yuko na roho ya Hamisa yuko na roho aisee kudeti na huyo Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba nachomkubali dada yetu hatoki bila kamimba. Huyu akaja akasema pia kwamba sema mwamba katisha sana, big up sana kaka. Huyu akaja akasema kwamba mama anasema mama huyu anatuwakilisha vyema isee. Huyu akaja akasema pia kwamba Azizi kashika makalio. Akasema kwamba kuanzia leo naacha sabuni. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Huyu akaja akasema pia kwamba mwambieni kaka Jumamosi tuna mechi jamani. Akasema pia kwamba na huu pia ni ubaya ubwela. Anasema kwamba mtaelewa ligi ikiisha. Akaja akasema kwamba huyo demu hela tu. Akasema kwamba nimewapenda sana. Akasema kwamba kumekucha. Akasema kwamba mimi sijui ndio shetani mwenyewe. Anasema nimeumia kweli kweli kwa wivu. Au akaja akasema pia kwamba na ataishia kubebeshwa mimba tu na kukimbiwa. Anasema nyota imefifia sasa hivi. Ameamua adili na wachezaji. Kwa sababu kwamba kigumu upendo huo kwamba kigumu upendo, anasema huo mdomo sio tatizo. Lipsi tu hizo. Kwa sababu kwamba wewe tuna mechi Jumamosi Azizi. Anasema kwamba hebu kwamba hebu naombeni mtuachie tutamrudisha Jumapili. Huyu akaja akasema 27, 28, 29. Huyu akasema pia kwamba mbona wabaki huko huko. Akasema pia kwamba love beats. Anasema kwamba mtu asiguse komenti yangu. Kwa sababu kwamba danganya toto hiyo, Hamisa ni mali ya bosi, Aziz Ki yupo kama kivuli tu. Kwa sababu kwamba ndo maana halifungi magoli siku hizi kiwango kimeshuka kwa ajili ya hivi vitu. Akasema kwamba lakini starehe moja anatakiwa awe uwanjani huyo. Huyo akaja akasema kwamba Aziz Ki mimi namchukia kwa sasa, ni bora wamuuze tu, mapenzi na mpira havifungamani kabisa. Kwa sababu kwamba mganga wa Hamisa hadanganyi ise. Akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyo akasema pia kwamba huyo Aziz Ki anajua kama tarehe 1 na mechi. Akasema kwamba hasa Dubai vipi na tuna mechi jamani. Anasema huyu atapiga mashuti ya bata Jumamosi. Akaja akasema pia kwamba jamani, tulikubaliana nyie ni just friends. Kwa sababu kwamba mapenzi walai. Huyu akaja akasema pia kwamba Atletico di Supu, huyu mchezaji wenu atapiga mashuti kweli.
Akasema kwamba sijapenda best couple, kijana miongoni mwa vitu muhimu kuwa navyo ni pesa ise. Kwamba kijana miongoni mwa vitu vya kuwa navyo ni pesa ise. Akasema pia kwamba Azizi umekuja kufanya kazi kweli au da? Akasema kwamba hivi kumbe ni kweli wanadeti, mimi nilijuaga ni kike se. Kwa sababu kwamba kwa nini usitulie Hamisa, huyu kaka hana mambo mengi, anakupenda kweli. Watanzania hawa vista visi kwamba vista sijui bumwongozo wanapenda pesa. Hamisa aparuza tu, yani mtu akiwa na hapa sijui ameandika madudu gani huyo. Yakasema pia kwamba Hamisa na moyo jamani. Huyo akaja akasema kwamba injinia usitegemee tena magoli kwa Aziz Ki. Anasema kwamba ikikupendeza vunja mkataba aende kwao. Huyo akaja akasema pia kwamba mashallah, anawapenda sana. Hamisa is beautiful mashallah. Usoni kamekaa kama chuchunge na kasura kake. Huyo dada bwana lani tamtafuna. Ndio maana wanamfunga. Vijana wenzangu, tutafuteni pesa hata kama una ubaya kiasi gani. Ukiwa na pesa kwa hawa dada zetu, mbona watakuhurumia sana tu. Akasema pia kwamba acting japo hatuwafikii wa Filipino. Kwa sababu kwamba kweli uchawi pesa. Sasa kwamba kwani hana. Yakasema kwamba kitu na boxi. Yakasema pia kwamba wifi tunaye na tunatamba naye. Yanga wataendelea kufungwa hadi siku atakapoacha umalaya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, serikali iingilie kati makubwa, kwa sababu kwamba money talk, mdomo una shida gani? Hata ukiwa na
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.